Kurasa za mbele za magazeti, nini ambacho kimeandikwa hii leo ikiwa ni Jumatano Aprili 5, na tuanze na gazeti la Mwananchi.
Na tuanze na gazeti ya Mwananchi ambayo inaandika ripoti ya CAG, madudu fedha za Uviko 19 yabainika, magari, vifaa tiba na mabilioni havikuonekana. CAG yashauri vitafutwe. Bungeni nako wabunge wapigilia msumari, wataka wabadhirifu wabanwe. Na kimsingi bunge ndio lina kazi ya kuwabana hawa wabadhirifu kwa sababu hawa ambao wametajwa kwenye ripoti CAG ni kwamba ameutangazia umma kwamba bana, fedha zenu wanaokula ni hawa. Kwa hiyo sasa kazi kwenu, na sisi wananchi hatuwezi wote tukaenda kuwashambulia ama tukaenda kuwabana wale watu ambao wametajwa kwenye ripoti. Wanaofanya kwa niaba yetu ni wabunge. Sasa nadhani kwa miaka mingi nafikiri sasa bunge linaanza kuona kwamba kuna kitu kilikuwa hakifanyiki ipasavyo, kwa sababu hizi ripoti zimekuwa zikitaja haya madudu lakini hatuoni ikifanyiwa kazi.
Hatua zikili
Sasa hivi naona wabunge na wenyewe pia wamepata hasira, wanasubiri kwa hamu kushughulikia ambao wametajwa kwenye hiyo ripoti. Shilingi trilioni 1.291 ni kiasi cha fedha ilichopokea serikali Septemba 7, 2021. Unakumbuka ulikuwa ni mkopo wa masharti nafuu uliotolewa na shirika la fedha ulimwenguni IMF, maarufu fedha za Uviko 19. Sasa zilielekezwa kwenye sekta za afya, elimu, maji, utalii na mazingira, na ni fedha ambazo pia ripoti ya CAG ambayo imekagua imeonekana pia kuna madhaifu mengi na fedha nyingine hazionekana, matumizi pia haikufanyika kama inavyotakiwa. Sasa hiyo ni taarifa kubwa katika gazeti la Mwananchi. Bei za petroli na diesel zimeshuka sasa hivi, lita moja ya petroli Dar es Salaam 2700 na kidogo hivi. Kidogo na imepungua kidogo, na watu wanatamani walau ifike hata 2500 basi, ili ukitoa 5000 walau upate lita 2. Haya bwana, ni habari njema hizo. Kesi ya Trump inavyotikisa Marekani kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo, rais
au aliyekuwa rais.
au aliyewahi kuwa rais kushtakiwa katika mashtaka ya jinai. Majaji wastaafu washauri mahakama ichunguze vifo tata polisi na magereza. Tutapata kwa kina hapo taarifa hiyo. Umi asema Tanzania ni salama, Marburg imedhibitiwa vizuri, na TRA yakusanya shilingi trilioni 5.9 Januari hadi mwezi Machi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kila mwezi tunakusanya si chini ya trilioni 2 katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu mwaka huu.
Naam, hayo itapata zaidi katika gazeti la Mwananchi. Tugeukie sasa gazeti la Nipashe. Kubwa, majaji wastaafu wataka kupunguzwa mamlaka wakuu wa mikoa na wilaya, ni miongoni mwa maoni ambayo yametolewa. Amenukuliwa hapa Profesa Kabudi akisema tumekazania sana kumwangalia mhalifu na adhabu kwao na kumsahau mwathirika. Ni lazima sasa tuwe na mfumo wa fidia na kuwasaidia hasa waathirika wa ukatili wa kijinsia, huku Jaji Mihayo, jaji mstaafu, akisema tumegusia haya mamlaka ambayo wakuu wa mikoa na wilaya wanayatumia kama watu mweke ndani, ondoka naye na kadhalika. Maagizo hayo yatolewe kwa maandishi ili kama mtu ataona ana haki ya kushtaki kuwe na ushahidi na si matamko tu ambayo yanakuwa yanafuatwa, kwa sababu vielelezo baadaye inakuwa si rahisi kupata. Nipashe na
Hili la kuwa na skimu ya kuwasaidia watu ambao wameathirika na vitendo vya ukatili.
ukatili
Amezungumza kitu cha msingi sana Profesa Kabudi kwamba mtu amepitia ukatili, tuseme amebakwa, alafu yule aliyembaka amefungwa.
Kabudi.
Ni sawa amefungwa, lakini huyu mtu ambaye amepitia huo ukatili anabaki katika mazingira gani? Wengine wamekuwa wakiingia katika changamoto za kupata matatizo ya kisaikolojia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuwa na skimu maalum ya kuwasaidia watu ambao ni wahanga wa makosa ya uhalifu ni jambo ambalo pia linapendekezwa katika harakati hizi za kuboresha mfumo wa haki jinai hapa nchini. Tuangalie sasa taarifa nyingine.
Baada ya hiyo Nipashe inaandika baba adaiwa kumchoma mtoto madai kuiba shilingi 5,000, na hapo utaona mikono ya mtoto huyo baada ya kuchomwa na maji ya moto. Lakini Nipashe inaandika pia spika ashauri magari shilingi 5,000.
Anatuhumiwa kwa kuiba 5,000. Maanake ukiangalia mikono imeungua kabisa. Haya bwana.
Ni miongoni mwa vitendo vya ukatili ambavyo bado jamii inakumbushwa kuwa kufahamu zaidi.
Kuzingatia.
Bunge la mpongeza Rais kwa kuimarisha demokrasia na diplomasia. Simbachawene asisitiza dhamira utumishi bora. Kaya 20 za kosa makazi kule Musoma. Spika ashauri magari kuruhusiwa usiku na alishauri serikali kutazama upya swala kuzuia magari ya abiria kutembea usiku. Ni miongoni mwa maombi ambayo yamekuwa yakitolewa. Lakini watu 500.
Kwa sababu sasa kama magari ya kawaida yanaruhusiwa kutembea usiku na ya abiria hayaruhusiwi kutembea usiku, tofauti yake nini? Ndicho alichokuwa na hoji hapo spika. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kuboresha masuala ya usalama na miundombinu ili basi hizi barabara ziwe zinatumika muda wote.
Nipashe inaandika pia watu 500 wawekwa karantini ugonjwa wa Marburg. Kutoka gazeti hili tugeukie lingine.
Haya, baada ya Nipashe sasa ni Habari Leo ambao kubwa ni kuhusu wabunge wa charuka wizi wa fedha za umma, wampongeza Rais Samia kuimarisha demokrasia na uchumi, utawala bora waipa serikali mabilioni na Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani IMF.
Majaliwa asema TAMISEMI malizeni sera ugatuzi madaraka. TRA yataja mambo manne ongezeko la makusanyo. Tulia asema serikali itafakari kuzuia mabasi usiku. Ummy asema hakuna ongezeko wagonjwa wa Marburg. TAMISEMI yapata kibali kuajiri watu 4793 na bei za petroli pamoja na diesel za pungua, huku TMA yatabiri ongezeko la mvua mwezi Mei pamoja na mwezi Juni.
Hiyo ni Habari Leo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Zanzibar Leo, gazeti kutoka visiwani Zanzibar inaandika vijana, Hemedi asema vijana jifunzeni historia ya nchi. Haya ni maneno ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, asema waasisi wa taifa wamefanya kazi kubwa. Bunge lapitisha azimio la kumpongeza Dr. Samia Wema kutumia bilioni 6 ujenzi skuli ya ghorofa Muungano. Vikosi vya Sudan Kusini vya wasili DRC. Na taarifa ya juzi ambapo vikosi vya Sudan Kusini imekuwa sehemu ya vikosi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenda kutuliza amani kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukiachana na Zanzibar Leo, wakati tunamalizia sasa tuangalie Uhuru.
Uhuru inasema kuhusiana na miaka miwili Rais Samia madarakani, wabunge wakoshwa ukuaji wa demokrasia na diplomasia, na STAMICO kuwakutanisha wachimbaji wadogo 700, mapendekezo ya jaji mstaafu Mihayo, sheria uchunguzi vifo, mswada wa sheria ya usalama barabarani kuboreshwa, Majaliwa atoa maelekezo TAMISEMI na makatibu tawala, kishindo cha makusanyo TRA, na makamu wa pili Rais Zanzibar ataka wanafunzi wafundishwe historia ya hayati.